Naomba nitangulize pole kwa wote tumepatwa na msiba huu wa dada yetu Maunda, pole sana.
Pole yetu sote ya.
Ndio.
Sawa.
Kwa upande wako ni kitu ambacho kimekukuta kwa wakati gani na kitu gani ambacho kikubwa utaendelea kukienzi kutoka kwa dada yetu Maunda mpaka enzi na enzi?
Maunda ni naweza nikasema ni msanii ambaye alikuwa anaishi maisha yake. Wasanii wengi ambao tuko nao sio wale watu ambao wanaishi reality, lakini Maunda ni mtu ambaye anaishi maisha yake. Yani akiwa yuko down utajua yuko down, akiwa yuko vizuri atakuwa yuko vizuri. Na mtu ambaye alikuwa hana choyo ya kumtakia mtu heri kwa kile anachokifanya. Kwa toka nimemjua Maunda naweza nikasema kitu ambacho tutakimiss kutoka kwake, that true Helen, yule msichana ambaye alikuwa ni mkweli. Binadamu wengi tunaishi lakini sio wa kweli. Unajua kuna ulimwengu wa nyama na ulimwengu wa roho. Kwa Maunda ulimwengu wake wa nyama na ulimwengu wa roho ulikuwa unaendana na kile ambacho anakiportray kwenye public. Yeah.
Okay, na mpaka hatua ya mwisho ama siku ya mwisho ambapo mauti imemkuta ni ajali ambayo ndo yani ajali amepatwa na ajali na mpaka kukutwa na umauti. Ama unaweza ukatuambia mara yako ya mwisho kukutana na Maunda ilikuwa lini na ilikuwaje? Yani ipo?
Mara mwisho kukutana na Maunda ilikuwa ni show ya Lady Jaydee. Alifanya, alikuwa na perform na mimi nilikuwa nafanya event management. Lakini toka hapo tumekuwa tuna watu ambao tunawasiliana kwa njia ya simu na basically mostly Maunda alikuwa yuko very active on Instagram. Kwa always lazima utakuta unazungumza na Maunda on DM yake. Yes.
Maunda ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mziki na wameutendea haki toka enzi mpaka amepokutwa na umauti. Kitu gani ambacho alikuwa anakipenda sana katika tasnia ama kwenye maisha yake haswa katika tasnia nzima ya muziki?
She was true to herself. Yani Maunda ni msanii alikuwaga ni mkweli. Yani Maunda alikuwa anapenda kuvaa mavazi kidogo yuko wazi. Alikuwa hajali nani atasema nini, alikuwa anazingatia sana kufanya kile ambacho moyo wake unamplease. Kwa I think I love the fact she was true to what she was doing. Yes.
Okay, unapenda kitu gani ambacho kiendelee kudumishwa kwa watu wengine kutoka kwa Maunda, hata yani kwa watu wengine ama wawe wasanii ama watu wengine, kiendelee kudumu na wakigezee kupitia mfano wake?
We should be true to ourselves. Tuwe wa kweli na maisha yetu, tuishi maisha yetu ya ukweli. Maunda alikuwa ni mkweli katika maisha ambayo alikuwa anaishi. Hicho ni jambo kubwa ambalo natamani watu wengi wangeweza kulifanya na kuliishi. Yeah.
Lakini kama tukikumbuka vizuri, alikuwa kimya kidogo katika kazi yake ya tasnia ya muziki. Je, kwama ukiwa kama mtu wa karibu, je, alikuwa na project nyingine ama alikuwa amesha drop kwenye muziki?
Maunda maisha yake yalikuwa ni muziki. So she has always been doing music. Alikuwa anapenda kufanya live performance. Na nadhani hata jana alikuwa anatoka kwenye karaoke. Coach aliende, muziki ulikuwa ni maisha yake. Yaani unaweza kusema leo unaweza kukuta mtu hafanyi shows unazozitegemea lakini ana show nyingine. Kuna wasanii wengi ambao ni wakubwa hawafanyi, hawako kwenye hii mainstream ambao watu wengi tunaijua kwenye muziki wao wa kawaida. Kwa I think Maunda alikuwa anaishi maisha yake ambayo alikuwa anayataka. Yeah.
Na uhusiano wake na watu wengine tofauti, labda watu wa karibu, alikuwa mtu aina gani?
Mimi nitaongelea upande wangu, she was a good friend. Alikuwa ni mtu mzuri. Nitaongelea mimi, sijui kwa watu wengine, lakini kwangu nakwambia alikuwa yuko very true na maisha yake. Alikuwa ni mkweli. Yaani Maunda akipenda kitu anakuambia, asipopenda kitu anakuambia, na anapenda pia kusikia ukweli. Yaani kwamba mtu ambaye alikuwa labda ni muongo muongo, asiseme Maunda kama anaweza akawa ni mshikaji wako. She always wanted a person ambaye yuko true. Yes.
Okay, lakini naomba tumalizie tu na neno moja ambalo tunakuambia Watanzania kuelekea kifo cha legend wa muziki hapa nchini kwetu Tanzania ambaye amefanya makubwa sana na amepeperusha bendera yetu vizuri tu. Neno lako moja kuelekea kwa Watanzania wote na wapenzi ama washabiki wa Maunda.
Tuishi kwa kupendana. Tumekuwa tunajisahau sana wanadamu wengi, tunajali muonekano wa nje, tunajali kuwa fulani unavyotajwa na watu, lakini hatujui kuna mtu wa ndani ambaye anatakiwa kumuishi. Kwa hiyo wote tujifunze kuishi ule mtu wa ndani, kwa sababu mwisho wa siku roho yako ndio inaenda kuhukumiwa, sio mwili. Kwa hiyo tuachane na hii dunia ambayo tunaweza mwili, utavaa nini, utaenda wapi, utafanya nini, utakutana na nani. Tuangalie roho yako inasema nini, nafsi yako inakwenda wapi baada ya haya maisha ambayo tunayaishi. Yes.
Okay, asante sana.
Asante.